Ya 31 mstari wa kwanza, Ayubu anasema nalifanya agano na macho yangu, nawezaje kumtazama msichana? Anataka kusema kwamba ninawezaje mimi kubaki nimekaza macho na muangalia wa nini? Kuangalia, ameni kuona inawezekana, lakini kutazama ni hiari. Mungu atusaidie. Maana mtu anaweza akakatiza ukamuona, ndege anaweza akakatiza ukamuona, lakini kubaki unamtazama ni hiari, na huko ndiko unajisi unakotokea. Daudi yeye anaombea macho yake, maana macho tumesema ni moja ya chanzo cha habari. Jamani, sawa sawa, kuona. Na ndio maana ili uweze kuvutiwa na kitu lazima watengeneze mabango barabarani, halafu waweke rangi nzuri yenye mvuto mvuto. Nilikuwa naangalia moja ya hizi channel za TV, ile NYTV, hizi online TV, wakati WWK wako Dodoma, na mmoja akawa anajaribu kusimulia namna ambavyo zile kacha ambazo watu wanazivaa mkononi zinavyosambaza ushoga. Utakuta zina rangi nyekundu, njano, blue, jani, zimewekwa kama bendera fulani hivi nzuri, rangi za kuvutia, kumbe ni alama ya watu. Ina rangi mbalimbali, unakuta vina rangi vizuri vizuri, utafikiri rangi za Yanga na CCM, kumbe wala sio zenyewe. Wameweka virangi vya ajabu ajabu vingi vingi, ila watu wanapenda kuvivaa, wanaita kacha. Inakuwa kama bangili, bangili sio bangili, vya plastiki na vingine sio vya plastiki, vingine vina ushanga ushanga, vimeweka namna, lakini rangi wanazoziweka ni rangi zile zinazotambulisha ushoga. Unakuta mpendwa yuko ananing'inia nayo barabarani. Sasa tatizo ni nini? Unajua habari. Inawezekana hana habari ya kutosha kuhusiana na hilo, jamani, sawa sawa, au anayo habari ameamua kufanya kwa makusudi. Habari, kumbukeni, tumesema habari ni taarifa yoyote kuhusu kitu au mtu au mahali au tukio. Sasa Daudi ambaye amepata shida sana kwenye maisha yake kwa sababu tu ya lile tendo alilolifanya baya la kuanguka na mke wa Uria akazini naye. Huyu Daudi anaandika kwenye ile Zaburi ya 119 mstari ule wa 37, anasema ninaomba unisaidie ee Mungu kuyageuza macho yangu, niondolee macho yangu nisitazame vitu visivyofaa. Aomba Mungu nisaidie nisiangalie vitu visivyofaa. Inawezekana kabisa nikatafuta taarifa kwenye vitu visivyofaa. Jamani, teknolojia ni nzuri, jamani, teknolojia inafaa, inatusaidia kwa vitu vingi, lakini teknolojia inaweza kutuua na kutumaliza kabisa na kiroho chetu kikapotea. Mtoto anaweza akakuazima simu, naomba simu yako nicheze game. Sasa unashangaa wakati anacheza game, alipoanza kucheza game anacheka na kucheka, lakini saa imefika unakuta baadaye ni kimya, lakini ameendelea, yuko busy, ana mambo yake anafanya. Mtu mmoja alisema hivi, alikuwa ni profesa wangu alikuwa anatufundisha teknolojia. Akasema niliazimu, ni baba mtu mzima, sasa hivi ana miaka kama 89 hivi. Akasema nimeazimu moyoni mwangu, ni mzungu yeye. Akasema nimeazima moyoni mwangu kwamba sitakuwa na Facebook, sitakuwa na Instagram, wala sitakuwa na mtandao mwingine na nini anasema zile TikTok, sitaki.
Anasema hata kuingia kwenye YouTube sitaki, nimeamua kwenda mbinguni. Sasa hawa ni wale waliotengeneza mitandao ya kijamii na wenye teknolojia zao. Sisi tunasema bwana, unajua unakuwa wewe ni mshamba sana, lazima uwe kama watu wa ulimwengu wa kwanza. Unaona bwana, sisi ni wa ulimwengu wa tatu. Kwa hiyo unakimbizana haraka uende kwenye ulimwengu wa kwanza. Mungu atusaidie tu tujue kwamba adui hajawahi kutafuta mtu asiyeokoka. Kila kinachofanywa kinalenga watu waliookoka. Na sisi tunaweza kuwa malimbukeni wazuri tu kwenye hayo mambo na tukajikuta tumepotea. Mungu atupe neema ya kusimama katika kipindi hiki. Daudi anasema, naomba unisaidie, nitengenezee ulinzi.